Taja wakati wa marehemu Chacha Wangwe kama sikosei, wakati wa Zitto Kabwe na kina Kitila Mkumbo. Ndugu zangu, kama mtakumbuka vyema, Zitto Kabwe na Kitila Mkumbo, Zitto alikuwa naibu katibu mkuu wa chama, waliandaa mpango wa kufanya mapinduzi katika chama. Tuliwafukuza kwa sababu waliandaa mpango wa kufanya mapinduzi ya uongozi. Nimewazungumza hapa juu ya misingi ya katiba yetu. Katiba yetu inatoa uhuru kugombea, kutangaza kwamba unagombea uongozi. Katiba yetu hairuhusu kukaa gizani au vichochoroni au mahali pengine na kupanga njama za kuchukua uongozi wa chama bila kwenda kwenye uchaguzi. Ndicho kilicho ugomvi wa Zitto Kabwe na Kitila Mkumbo. Na Mheshimiwa Chacha Wangwe, wengi msiomfahamu, alikuwa rafiki yangu, mimi ndio nilimtoa gerezani 2004, na yeye alifanya utaratibu huo huo, basically kupanga njama za mapinduzi. Tuna historia ya kubadilisha uongozi kwa kutumia uchaguzi. Hakuna sababu kwa wanachama kupanga njama za kufanya mapinduzi. Sasa maamuzi kuhusiana na masuala yote haya ambayo nimeyasema kwa katika miaka yote ambayo nimekuwa kwenye kamati kuu, na nimekuwa kwenye kamati kuu miaka 20. Nilianza kama mkurugenzi wa sheria. Nilipoingia Chadema niliingia kwenye kamati kuu straight kama mjumbe wa secretariat na sijatoka mpaka leo. Kwa nafahamu matukio yote ya chama hiki ya takriban miaka 20 iliyopita, na mengi nimekuwa mshiriki wake. Sasa kwenye chama cha siasa inapotokea kuna jambo linalohitaji maamuzi, na yamekuwa mengi, na yamekuwa mengi. Ikitokea jambo limeamuliwa kwenye chama, mmelifanyia uamuzi, limekubalika, ule ni uamuzi wa kwenu. Na maamuzi ambayo unasema nimeyatetea ni kwa sababu yalikuwa ni maamuzi ya chama. Sawa sawa. Ukomo wa madaraka katika viti maalum vya wabunge na madiwani. Ukomo wa madaraka unahitajika pia katika swala nyeti la ubunge na udiwani wa viti maalum. Wote tu mashahidi wa jinsi ambavyo swala la mgawanyo na namna ya kuwapata wabunge na madiwani wa viti maalum limeleta mgawanyiko mkubwa na kutishia umoja ndani ya chama chetu. Mara baada ya uchaguzi mkuu wa 2020 ilibidi chama chetu kiwafukuze wanachama karibu viongozi waandamizi wote wa BAWACHA kwa sababu ya kukubali kwao kurubuniwa na serikali ya Magufuli ili wafanywe wabunge wa viti maalum. Hadi hivi leo wabunge hao feki wanajulikana kama COVID-19, kuashiria ubaya wa kitendo walichokifanya dhidi ya chama chetu. Utaratibu wa wabunge na madiwani wa viti maalum uliwekwa katika katiba ya nchi yetu Ili kuwezesha wanawake kupata uzoefu na uwezo wa kisiasa na kiuchumi katika shughuli za bunge na halmashauri za serikali za mitaa. Kwa sababu ya ubovu wa katiba ya nchi yetu, utaratibu huu haukuwekewa masharti ya ukomo wa utumishi wa wabunge na madiwani hao ili kuwezesha wanawake wengi zaidi kupata fursa za kujijengea uzoefu na uwezo wa kuwa wabunge na madiwani. Matokeo yake ni kwamba tumejikuta tukikabiliwa na uwezekano wa kuwa na wabunge na madiwani wa kudumu wa viti maalum katika nchi yetu na katika chama chetu. Ukomo wa madaraka kwa wabunge na madiwani wa viti maalum wanaotokana na chama chetu utapanua fursa kwa wanachama wengi zaidi wa BAWACHA kuwa wabunge na madiwani wa viti maalum na hivyo na wao kujengewa uzoefu na uwezo katika shughuli za kibunge na halmashauri za serikali za mitaa. Utaratibu huu utawezesha utekelezaji kivitendo wa lengo la mwanzo la kuwa na wabunge na madiwani wa viti maalum katika vyombo vya uwakilishi wa wananchi.